Kupitia shughuli mbalimbali tunazozifanya za kibiashara, kulipa kodi kwa haki kuendana na sheria za nchi. Hapa nieleze kwamba nilikataa kodi za dhuluma ili tuendane na misingi ya haki, lakini inasikitisha kuona kwamba wafanyabiashara wetu sasa wamegeuza. Tumekataa kodi za dhuluma kama serikali, wafanyabiashara wanafanya dhuluma ya kodi, wanadhulumu kulipa kodi, dhuluma ya kodi, wanadhulumu mapato ambayo yangetumiwa kuhudumia wananchi. Pengine wanafanya hivyo kwa sababu mbalimbali, labda za kisiasa, kiuchumi, ili wapate utajiri zaidi, wapate mapato mengi zaidi, au uhujumu kwa makusudi kuendelea kuhujumu maendeleo ya wananchi. Ni wasihi waache dhuluma hiyo inayochelewesha maendeleo ya nchi yetu, na sote tuwe raia wema na tutimize wajibu wetu. Ahadi yangu kwa Watanzania ni kuendelea kusimamia haki kwenye ukusanyaji wa kodi, kuboresha mifumo na kuleta wepesi katika ulipaji na ukusanyaji wa kodi, na kuhakikisha kuwa kodi inayokusanywa inatumika ipasavyo kwa manufaa ya wananchi. Ndugu zangu, imebidi nizungumze hili na nitumie jukwaa hili kwa sababu niseme labda nikupeni hadithi mara moja. Kule Zanzibar kulikuwa kumekithiri magendo ya karafuu. Wenye karafuu wanavusha, wanazipeleka Mombasa, Mombasa zinakwenda mbele. Katika operation tuliofanya tukakuta kiongozi mmoja mkubwa wa serikali yumo kwenye hilo jambo. Tupo mhoji, kwa nini unafanya hivi? Akasema, jamani, tumbo halina siasa. Siasa ina kwake, lakini tumbo halina siasa. Ndio ilionipelekea kuvusha magendo haya. Na huyu ndio tulimtegemea asimamie magendo yale yasifanyike. Sasa nadhani kwa upande huu imenibidi niseme hapa, sababu kati yetu hapa kuna wafanyabiashara wakubwa tu, na dini yetu hii alhamdulillah, Mungu ameturuzuku, kuna wafanyabiashara wakubwa wenye imani yetu, lakini nasikitisha kwamba baadhi yao wana vipenyo vipenyo vya makusudi vya kukwepa kodi yetu. Sasa nimeona nitumie hii na nitoe maandiko ya wanazuoni wa Kiislamu, kodi imesemwaje kwenye dini, na wao kama ni waumini wa dini basi warudi nyuma waone kwamba swala la kodi hata upande huo limehimizwa na ni wajibu wao kulipa kodi kutokana na sheria za nchi. Kwa ni imani yangu kwamba watanielewa na sote tulioko hapa tutaelewana, na au tutalipa kodi au tutadai risiti zetu kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi ya serikali. Wanapolipa kodi ndipo tunapoweza kufanya huduma kwenu, mahuduma ya maji, umeme, afya, elimu, mambo mengine. Kuna mafuriko huko, watu wanataka huduma, ni kutokana na kodi tunazozikusanya. Bila kodi huduma hizo zinakuwa hakuna. Kwa nimeona nitumie baraza hili nitoe ujumbe huo kwa wananchi.